Naam, huko nasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati ikielekea 7 majira ya Afrika Mashariki. Asante kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako wanatusikiliza, na mimi ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga ambaye kunarushia haya matangazo kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Na nishukuru ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako wanazidi kuwa pamoja na Baraka1 TV. Katika yale ambayo tutagusia ni mashambulizi ambayo yanaripotiwa kando kando ya mji wa Goma na vile vile shambulizi la drone lililoanguka jana usiku kuamkia leo jijini Goma na kusababisha maafa ya mwanamke mmoja ambaye ni raia wa Ulaya. Inasemekana kwamba alikuwa ni mtu wa haki za binadamu, humanitarian. Sasa hili swala liko very complicated, linazungumzika kwa pande mbili. M23 wanailaumu serikali ya DRC kwamba ndio watakuwa wamehusika na hilo tatizo. Katika hayo hayo tu pia tumepata taarifa kuwa viongozi kadhaa wa M23 wameanza kukimbia Goma na kujielekeza jijini Bukavu kutokana na hali yenye iko inaendelea huko jimboni Kivu ya Kaskazini ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanazidi kufanya mashambulizi dhidi ya M23. Lakini hili shambulizi la vile ya Goma jana usiku aliko confirme na serikali ya DRC, na kwa maana hiyo hatuna uhakika kwamba kweli serikali inaweza kufanya hivyo kusible nyumba ambayo iko jirani na residence ya Hippolyte Kanambe, lakini haimaanishi kwamba ni FARDC ndio imefanya hivyo. Kwa hiyo tutasubiria maelezo sahihi kutoka kwa serikali ya DRC. Hapa pia nitagusia kidogo tu kidogo sana na hii monima yenye iko nasemekana semekana yenye ilijengwa Fizi, tarafani Fizi. Sababu kuna mtu ameniuliza, ameniambia bwana, mbona hujazungumza? Kwa sababu kuna watu wanazungumza tofauti na vitu. Sasa mambo mengine sio lazima kuwa tunabishana, tunabishana bishana. Nimesikia wengine paka wanalalamika kwa nini wasitie mubembe pale, kwa nini wasifanye oh, no, kuko masembole zenye zinaweza kuwekwa sehemu, sio lazima tumweke mtu eh? Yes, kwa hiyo tutajaribu kuzungumza hivyo, na pia tuko na mtu ambaye yuko Goma sasa hivi, itabidi tutafuta naye kwanza tumsikilize atupatie hali ya Goma kwa hii asubuhi, maana tuko saa 6 na asubuhi ndo mambo yamekuwa yanachangamka Goma. Atufafanulie sasa hivi Goma hali ikoje kutokana na mashambulizi ambayo yamefanyika kila kukicha kwa hizi siku 3 mfululizo. Halo? Ewa, karibu bwana.
Okay, asante ndugu.
Habari za asubuhi jijini Goma.
Nashukuru Mungu tumeamuka salama, ijapokuwa ya wasiwasi tu
Ah, bwana uko direct Uko direct hapa kupita Baraka1 TV.
ya ile. Okay, asante.
Nafikiri watazamaji wetu sasa hivi wanataka kujua hali yenye iko Goma kwa mida hii. Nini kinaendelea Goma sasa hivi?
Uko saizi tuko kwanza na kaukimya kadogo, sasa imevuma ishaanza, ijapokuwa tu asubuhi ndio palikuwa wasiwasi kidogo, yaani hapakuwa ma movement kufuatana na ile bombardement ambayo ilifanyika hapa kunani karibu na kwa Olive Lembe, karibu na kwa Papa Pascal. Papa mwenyewe anajulikana sana hapa Mgoma.
Pametokea bombardement asubuhi katuma sasa watu walamuke na wasiwasi kidogo asubuhi ya leo. Yaani mwingine ilikuwa baridi baridi, lakini kwa saa hizi kabisa kameshaanza na ile drone ilipiga pale, hatujajua kama ilikuwa ya upande gani, lakini kwa gisi inaonekana ni drone ya upande wa waasi au wa Kahoko hao.
Na umefika hapo maeneo ya ambako drone imeanguka?
Hapana, sikufika kwa sababu pako mwendo kidogo na kwenye niko nisikia tu ile mahabari vile ndio bali tuna subira subira, atapata kwa wenyewe wako pale karibu, wa ndugu wako pale karibu, watujulishe nini kinachoendelea pale. Lakini wakati nilikuwa niko narudi nyumbani, kuna msafara mmoja tuliona tu ya wasoda wako la miguu wako wanaenda ng'ambo ya kule kwenye ile FL.
Au makahoko eh?
Au makahoko ndio.
Ulivyoangalia nyuso zao za makahoko hivi jijini Goma zikoje? Ziko na furaha ama zinajaa wasiwasi?
Kwa hii siku wanajaa wasiwasi, na kwa habari tunayo ni kwamba kama wanaanza katala kwenda kumafro kwa sababu cha kwanza hawiko wanalipwa, na wenyewe kwenda kule kumafro wako wanapita naanza tafuta mwai ya kukimbia kwenda kujisalimisha kwa wazalendo.
Okay.
Ndio.
Na hizi picha ni picha za maeneo gani hizi ambazo umetumatuma? Ni sehemu gani hapa ambako kuna kumeamkia hivi kwa siku ya leo?
Ni muvile hapo, ni msante vile pale make iko picha moja ni kutumia ni ya Rompo BDG. Rompo BDG ni Rompo ambayo inakaulula kuingia pale karibu na Banque Centrale du Congo. Ukitizama vizuri kwa mbali, ukizuia tu utaona banki iko pale chini nyuma ya zile madrapo, iko banki pale, ndio Banque Centrale pale. Kote ya nani ya hapa patu karibu na Banque Centrale na ndio pale wateremko unaingia kwa Grande Barrière. Donc ndio centre ville karibu na picha nyingine nilikamata karibu na kanisa moja Katoliki ya nani ya Saint Esprit. Ni centre ville tu pale.
Musantre vile situation inaanza kujiameliore polepole.
Kwa hapo maizi masaa inaanza jiameliore polepole, lakini asubuhi ilikuwa ni wasiwasi na uoga mingi. Yaani watu walikuwa wanatembea, walikuwa kutoka manyumba, walikuwa wanasikiza, walikuwa watu wadogo wadogo. Hata mimi sasa nilikuwa natoka nikaona jinsi nilikuwa baridi, nilikuwa naogopa kwanza. Kwanza nianze niendelee nione nyingine nilamuka ndio nafasi.
Sawa na asante sana, tutaendelea kuwasiliana kutokana na hali yenye iko inaendelea Goma. Haya. Naam, huyo ni ndugu yetu eh? Ndugu yetu ambaye yuko Goma. Nafikiri tumesikia situation ya Goma, nini ambacho kio kinaendelea jijini Goma. Sasa hapo natakiwa nije pia nizungumze sasa hapo. Haya jamani, hali haiko nzuri kwa upande wa Makahoko, mnaelewa? Hali haiko nzuri kwa upande wa M23. Hali ni mbaya mbaya mbaya. Ukisikia kwamba situation iko mubaya kwa M23, ndio hii yenye wako wanaanza ona sasa hivi. Hivi unajua kwamba M23 wameanza kukimbia Goma, viongozi wao, na kujielekeza Bukavu. Eske Bukavu ndio kuko salama? Wako wanakimbia Goma wanaelekea Bukavu. Sasa tunajiuliza eske Bukavu ndo kuko usalama? Ni juu Goma tayari wameshaanza kusogea katikati ya Goma. Tunasubiria pia Bukavu, tutatoka huku maplene na milima ya juu ambako tunadhibiti kote kule Makaziba kuendelea, tushuke. Sasa sijui mtaogelea wapi. Njia yenye inabakia inakuwa ni kujitupa kwenda Rwanda. Tofauti na Rwanda hakuna njia nyingine ambako M23 wanaweza kukimbilia. Kwa hiyo viongozi makada wa ngazi za juu wameanza kutoka Goma na kuja Bukavu kutokana na hali yenye iko nazidi kuonekana ya mashambulizi ya vikosi tiifu kwa serikali Vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapa kuna taarifa hii hapa ambayo taarifa hii inasema kwamba kuna position kubwa ya M23 ambayo ilikuwa iko maeneo ya Mogoma pia Mugunga nako pia kuliweza kuguswa na muparkinge ya Masisi. Ukiachana na hii pia Mushaki ambapo kulikuwa kuna position kubwa ya M23 na yenyewe pia iliweza kusambaratishwa. Sasa hii hali inawatia katika hali ngumu M23 na hivyo kuanza kujitafuta namna gani watajipositione juu ya situation actuelle. Muda wote mambo inaweza kubadilika na wakajikuta kwamba wanageuka kitika mbele ya nini, mbele ya makako. Kuna hii drone ambayo imeanguka usiku kwenye nyumba ya Bwana Pascal ambaye ni Mbeleji, na kuna mwanamke ndio inasemekana kwamba aliweza kupoteza maisha katika hiyo drone. Directement M23 wanaanza kubalanse ma message, wanasema kwamba hii imefanyika ni FARDC ndiyo wamesababisha hii bombardement, lakini kwa upande wa FARDC wao wako kimya, hawajazungumza chochote kuhusiana na hii bombardement, na tunajua kwamba ikiwa ni FARDC ndio inafanya acte kama hii, lazima inajitangaza kwamba tumesible kitu fulani na tumekifanya hivyo. Haiwezekani FARDC ifanye bombardement kama hii ili hali inaelewa vizuri kwamba ndani ya mji wa Goma kuna raia wengi, na sisi hatupo kama Israel na Iran na state. Hapana, hatuwezi piga drone kwenye makazi ya watu katikati ya mji wa Goma. Unaona? Kwa hiyo hapa kuna mchezo mchafu ambao umechezwa na M23. Kwa mahesabu ya haraka haraka tu, na ukiwa ni mtu mwenye kuwa na kalkile pia ndefu, utagundua kwamba hizi ni kalkile ambazo zimetumiwa na M23 ili kujaribu kujinasua kwenye huu mtego ambao washatumbukia sasa hivi. Ndio maana wanajaribu kufanya kila mbinu ili pia kuipaka serikali ya DRC matope ionekane kwamba na wao pia wanafanya vitendo ambavyo sivyo vya kiungwana. Unasikia nani Bertrand Bisimwa gisi alisemaga? Alisema ke on va venger la mort des camarades Willy Ngoma. On va venger la mort de Willy Ngoma. Kwamba tutalipiza kisasi kifo cha Willy Ngoma. Haiko mimi ndio nisema. Bertrand Bisimwa ndio alisemaga hiyo. Et alors comment batavenger ile kitendo mu acte gani? Watatumikisha nini? Ni mauaji. Na hiyo haikubaliki kimataifa. C'est inconcevable. C'est inconcevable. Hauwezi bo unajiita kwamba uko politicien, uko liberateur, kisha liberateur mmoja anapoteza maisha, wewe unasema kwamba tutalipiza kisasi. Kama kulipiza kisasi kwa mtu mwenye aliingia mkitu kwamba anajua anaenda kufia nchi. Ndio maana mimi nawapa sana kwa coup de chapeau FARDC. Avec maunité spéciale za FARDC na wazalendo wako wanaingia front, wanajua kwamba huku tunakwenda kufa. Na kule kulaumu mtu, wazalendo na FARDC wako conscient kwamba tunaingia muhivi muvita vita tunaenda kufa. Tukirudi salama basi Mungu ni mkubwa. Awalaumu mtu. Lakini M23 wao wako wanaingia mu vitu ambavyo hawana uwezo navyo mkubwa, na kusema kwamba wata maintain ile hali yenye watakutana nao. Aya, leo hii makahoko muvile Goma wanaanza shindwa hata kwenda kupigana, wanaanza kimbia kwenda front, na wakienda kule wanavua teni. Aya, kuna ujumbe hapa ndugu yetu huyu, anaitwa nani? Sijui, ngoja kwanza tumtafute jina lake hapa. Ni Bwana Rashid Jacques. Amekuwa akituma ujumbe wake mara mingi mingi. Ya ndugu yangu bwana, utatuia radhi sana, mambo yanakuwa ni mingi bwana. Mambo ni mingi sana.
Ashaye kutuma maujumbe mengi mengi, na kama unavyojua muda wetu ni mchache, mambo ni mingi, lakini tusome hii ni ujumbe muhimu sana mpaka na usoma hivi ujue ni ujumbe muhimu sana. Anasema maoni yangu ni kwamba circulation hizo na milie zinazokaliwa na adui ni vizuri zisitishwe, kwa sababu moja, nyinyi munaanza lisha adui, ni vizuri kuacha adui akomeshwe na njaa. Mbili, circulation hizi itasababisha mainfiltration na renseignement. Nizo mbili tu. Ikiwa watu wa Uvira wanahisi njaa, ni bora waende Ubembe ama Burundi, wasiende kwenye sehemu zinazokaliwa na adui. Majeshi ya FARDC wakishikiliana na wazalendo, ni vema kudhibiti watu wote wanaotoka maeneo yanayokaliwa na adui, wafunge panda omwe emoa mkiwaoji. Haya, hii ina maana kwamba mtu ambaye anatoka kwa upande wa adui wamkamate kwanza, wamweke ndani panda emwa huku akiwa iko na ujiwa. Hii hapa ni kutokana na situation ya circulation iko nafanyika Uvira, kutoka Uvira unaenda Sange, unaenda Bukavu, unarudia, unapanda, unashuka. Unaona ndugu zangu, mimi si hapa Dar es Salaam tulikuwa pale, tulifika pale na tumeona, lakini lazima tuwe tuna denoncer baadhi ya manevre ambazo ziko zinafanyika zenye hazistahili. Huwezi kuweka barriere ya control checking. Checking manake ni ukaguzi. Checking haiko aseme nafasi ya kulipa. No, checkpoint hawalipagi. Checkpoint hawalipagi. Unakuja pale unakaguliwa, unafanyiwa search, wakimaliza unaenda zako. Lakini hapana checking, hii gari na nani? Gari lipe 20,000, moto lipe 10,000. No. Hiyo ni probleme. Hivi niko najiuliza ngambo ya M23 kule, eske biko nalipisha franga? Nafikiri kwa wale ambao wametumia hii njia hapa watatuandikia mcomment. Mtuambie ngambo ya ba M23 kule, eske wako wanalipisha franga? Unaona erere ni nini? Erere yenye iko hapa yenye inaanza kuona arme congolaise yenye tulikuwa nayo hapa wakati tunafunga hapa, haiko ndo hii yenye ilikuja sasa. Hao wenye walikuja na ile ile mentality yenye ilikuwaga iko mwanzo, ile ile mwanzo ndo alikuja na ndo hiki pia tena kinataka kutokea vile. Jamani, kwa nini tunajifunza kulingana na nyakati? Mshajua kwamba mwanzo kama tulivurugana mwanzo ni kwa sababu mitindo ilikuja hivi na hivi tofauti na gisi hali halisi iko. Wewe unatoa oda yako huko Kinshasa, mais sur le terrain tu n'es pas là. Il faut d'abord kudemander wenye wako nani sur le champ. Unaona bwana, unawaomba kwanza wenye wako ku terrain, wao ndio wanajua realite ya terrain gisi iko, qu'est-ce qui se passe là-bas. Watakwambia huku kwa hivi na hivi, tuchukue miziri gani? Au utachukua miziri tu huko Kinshasa mu climatiseur na unatoa mitindo okay, tolobi boye ifo botika boye no te. Leo wazalendo wanareklame, wanasema haiwezekani kuona barriere ile ya checking iko pale, biko nalipisha franga wa kutoka huku na huku na huku, anatoa pesa tandis que wenye wako nalipisha zile pesa wako wanapokea. Tu vois c'est le problème, ile ni problème. Il faut serikali iwe naangalia hivyo. Jamani, FARDC msifanye tutenganishe FARDC na Ibu, wote ni jeshi moja, ni FARDC. Me benye biko beaucoup plus engagé ni Ibu, unité spéciale ya Baibu ndo biko beaucoup plus engagé na ndo wenye biko respecté beaucoup plus na population vis-à-vis na mosala oyo baosala. Nayebisa bino vérité kaka oyo eza vérité, nayebisa bino parmi ba unité nyonso toza nango na FARDC, unité spéciale ya Baibu nde unité bato baa na confiance na yango. Me bamosusu wana nyonso bure puri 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 puri.
Eza sisemi kwamba niko na wasema vibaya, mais nawe bisabino kaka kama vérité. Huwezi kuta unité spéciale ya Ibu iko nafanya ile madésordre pale. No. Ni watu wa vita. Wale ndio wako mpori. Sasa hivi tu tunaongea hapa. Hii mvula yote iko inawapiga, wako porini. Aya, kisha nyinyi mnawekwa pale kukamba juu ya kuwa nafanya control mwenye anaingia na mwenye anatoka, mnaanza kuambia haya tika boy. Pesanga boy, pesanga boy. Oleka. Wana eza bien te. Wana eza bien te. Il faut pas changer kaka. Na ndio maana James Feka Dui anasema tuchange na sisi tutatia kamba yetu pale. Vous allez encore créer des désordres. Kwa nini hatusomagi alama za nyakati? Kwa nini hatusomi kulingana na makosa yenye tulifanya hapo mwanzo? C'est pas gentil. C'est pas gentil. Tukuwe naangalia tulikosea wapi ili tusirudie tena makosa. Jamani, ndugu zangu, ili swala la Uvira ya risque, lakini niwahakikishie tu kwamba jamani, licha ya madésordre yote yenye mko nasikia hapa, lakini Uvira iko stable na itaendelea kuwa imara. Malgré hii yote mnasikia sikia hapa, oh, Jean-Jacques Purusi hivi. Ah, jamani, gavana wa Uvira Purusi tuko naye na mwenye yuko anatia maneno nimesikia sikia watu wanasema Jean-Jacques Purusi wamemnani, sijui amekataa kutoa pesa. Eske gouvernement provincial ndio inatoka pesa kwa sola? No, haiko compétence yake. Unaona, affaire ya défense ya sécurité haiko affaire ya gouverneur, ile ni affaire ya ministère ya intérieur. Affaire ya armée haiko affaire ya gouverneur, ile ni affaire ya ministère ya nani bon, ministère ya défense, sawa. Sécurité ni ministère ya intérieur. Masuala mengine yote ya armée ni ministère ya défense. Ndio naangalia ulinzi, jeshi, nini vyote, mipango ya kivita hiyo, na yote iko mu mikono ya nani? Iko mu mikono ya ndugu yetu hapa Guy Kabombo Muadiamvita. Gouverneur n'a rien à voir avec ma opération militaire, tout ça, tout ça. Non, non, hana ile compétence, haiko mkichwa yake. Yeko pale ni kusuperviser tu, ni jicho anaangalia qu'est-ce qui se passe. Bakimwambia no, awa tolembi kaka mweza te ifoto kima ako kima kaka. Unaona? Ndio hivyo. Kwa hiyo tusipatie Jean-Jacques Purusi kumtia charge enye yeye hawezi kuitoa, haiko bagage yake, hawezi kuja sortir mu situation ili situation iko ku niveau national. Na kitu kingine, ndugu zangu, mnasahau kama serikali iko na jouer na règles za kimataifa, sawa? Kwa hiyo tuwe wapole, tushakubali kuwa armée de défense ya réserve ya FARDC. Kwa hiyo ni lazima tukae nyuma ya FARDC, lakini hii pia haitamaanisha tuwe tunasupporter magumu yote na madésordre za FARDC bila kuzidénoncer. Hapana, tutakuwa tuna dénoncer pale kwenye tunaona kwamba hapa wanaenda vibaya, parce que wao pia ni watu, ce sont des humains comme nous. Et d'ailleurs haiko juu huko commandant opération ndo huko na akili plus que les autres, non. Unapewa chance tu ya kuopérer, ya kumener ma opération, mais haujui kitu, et c'est ça. Unaona, haujui kuwa na shefu wako mwenye ni buriki, mais wewe tu unavumilia bo juu ni shefu huko unamcouvrir maana nini waziboya na unamfichia hivyo, mais c'est ton chef, non? Mais ukiangalia capacité yake na yako tofauti, wewe uko plus élevé que lui, mais unasupporter na unamfichia maovu, et c'est ça. Unaona, haimaanishi kwamba juu uko pale ndo uko plus intelligent ati c'est tout, non. Donc tukiona benye abide sasa hii manani ya circulation, non, ça c'est pas juste. Ok, kama tunasema kwamba tuautoriser circulation Uvira Bukavu, ça va, juu ya population, ok, ça va, mais quelle mesure? Hapana kuwa nalomba nani ba traverser franga, ba voyageur umlombe franga, ima maison za magari, za bajaji, za moto mwanze kuzilipisha franga. Ça c'est quoi? Contrôle haifanyiki, non.
Mnachunga nini? Vumi tuna suspendre basi, kama tunasema hakuna circulation, tuna suspendre zote et c'est tout. Kama zitabakia kuko transparence ngambo zote juu, tusifichane. Mpaka sasa hivi mu elema za FARDC ile virusi ya trahison ya kula rushwa ikingali ndani, haiwezi kwamba inaisha, ikingali kungali watu ambao wako na collaborer na M23 wakingali mu FARDC. Et alors ni occasion ya kusema kwamba juu ya kuleta climat ya vivre ensemble na cohabitation na cohésion kisi wanavyosema entre FARDC na Wazalendo, malgré tuko réserve, mais aussi tuko tunaona qu'est-ce qui se passe là-bas. Nafikiri hiyo itasaidia na itafanya nchi iendelee kuwa vizuri, lakini kusema kwamba M23 itaingia Uvira, hiyo msahau. Nimeshawaambia Uvira ni eta ingine ya Etats-Unis. United States of America. Uvira nayo pia ni eta nyingine, sawasawa na Texas, sawasawa na Michigan, sawasawa na ndugu yangu ambaye yuko wapi ndugu yangu Lucien? Uko wapi bwana? Unaona bwana? Ehe, kwa hiyo Uvira nayo ni state nyingine ya Etats-Unis. Basha bambia kwamba hapa Uvira basisubutiki kwenye hawatakaga Uvira ile ma manœuvre wao wanapanda huko nono, ile ni kutapatapa. Wala hata msogope juu ya ile. Aya, ili swala la monument ya Fizi. Kumjengoa monument Fizi. Hii monument selon explication ya chef ya nani ya administrateur wa territoire ya Fizi Bwana Sami Kalonji Badibanga anasema ni symbole ya unité ya travail ya ujenzi ya maendeleo. Ndio maana unaona pale wakasema tutie nani, tutie maçon. Huyu maçon atafanya maendeleo. Kwa hiyo tujenge, tuendeleze. Lakini watoto wa Fizi wametafsiri hii vibaya, wanasema kwa nini tutie maçon? Kwa nini tusitie mbafu moya pale mpiganaji? Kwa nini tusitie monument vivant William Amuri Yakutumba? Kwa nini tusimtie baba la baba pale Rajabu Akili Kabonga Baraka1 TV? Tuandike pale Rajabu Akili Kabonga Baraka1 TV pale ku Fizi Centre. Kwa nini tusiwaweke hao watu? Jamani, unaona problème ya Asiba Kongole, sisi tuna tatizo sana. Tatizo ile liberté ya expression yenye tulipewa inakuwa tena sio liberté, inakuwa iko libertinage. Donc tunakuwa sasa ni watu wa kila kitu kenye unaona lazima uoji uonekane na wewe pia ulisema mu réseaux sociaux, ulituma audio, simu gani zako, simu sini yako, uko na haki. Lakini tujifunze kwanza, ule masomo yenye wanamtia pale ku monument anakukosesha raha wewe nini? Eske ni Mubembe? No. Ni Mufuliru? Hapana. Ni Munande? Hapana. Ni Muvira? Hapana. Ni sanamu ya mtu ya ni sanamu yenye ilijengwa kwa image ya mtu, lakini haiko mtu mwenye anajulikana. Sasa mnasema tumetia pale, tungetia ndugu yetu juu ya maana gani? Jamani, vitu vingine hamwezi ona tu na mkapuuzia kwamba acha iende hivyo. Ile ni symbole ya kazi, ni symbole ya développement, ni symbole ya kwamba tuchape, tujenge. Sasa kuna shida gani pale mpaka tumtie William Amuri Yakutumba? Eh? Tumtie Kutumba pale tu ndo italeta picha gani? Ndio kusema ke ni bâtisseur ameleta amani Yakutumba. Yakutumba amepigana. Of course iko na mchango wake mkubwa. Eh? Mchango wa William Amuri Yakutumba ni mkubwa sana, unajulikana sana tu. Haiko mtu akuikia monument pale Fizi. Unaona? Ule monument yake iko muroho, roho za watu.
Kila mtoto wa Kongo iko na roho, iko na monument ya William Amuri Yakutumba rohoni mwake. Mbona kuwekea mtu hivi ndo uonekane kwamba unampenda mtu? Wewe unafikiri kumpa mwanamke pesa ndo kwamba unampenda? Hapana. Unampa pesa na humpendi? Of course. Hata mzazi, sio mzazi kununulia mtoto vitu vya thamani ndo kwamba anampenda. Hapana, ni majukumu yake, lakini hivyo kuna wakati unamkwazaga mzazi wako mpaka mzazi mwenyewe anakuchukia kabisa kimoyomoyo. Kikweli anakuchukia, lakini ni mzazi, hana jinsi. Lakini yeye ndani yake anakufuta kwamba huyu tupa kabisa. Anakutoa mroho. Wewe sasa utaanza kuwa unaona tu kwamba mbona baba mama amekufanya hivi wapi? Nini iko kasha kufuta rohoni, na angalisho na mtu ambaye anakutoa rohoni, ina maana huna sanse tena. Kwa hiyo ndugu zangu, hii monument isituletee mamikanganyiko Fizi, watu waanze kugombana, watu waanze kukorofishana, au Samia ameleta monument ya mtu julikana. No, hii ni symbole ya travail ya kubâtir territoire. Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja, tushirikiane. Na hiyo ni maneno, oh, Samia ashakula rushwa. Jamani, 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 achaneni na hiyo maneno. Hakuna mwenye anaenda kula rushwa ya M23 kwa sasa hivi. Na kama yupo bwana, services zetu ziko macho sana. Attention. Attention. Na mu FARDC mwenye iko najaribu tu kuingia mu contact na M23 directement iko na kuwa pu na nabebo. Sasa hivi tuko na serveur ya kugérer communication zote za RDC. Iko Kinshasa mpya, ilifunguliwa hapa mwaka jana. Hamna habari. Auparavant nani mawasiliano yetu yote ilikuwa inapitia Rwanda. Mais pour le moment tuko na serveur mu RDC. Iko Kinshasa pale. Communication zote ziko naingia mle ndani. Kwa hiyo mwache masuala hiyo bwana. Tuishie hapo. Tukutane majira ya saa 9.